Pale tutakapokuwa hatujafahamu zaidi, tutaomba.
Katibu mtendaji wa Baraza la Kusimamia Mfumo wa Utoaji wa Leseni Ndugu Rashid Ali ametoa kauli hiyo kwenye mafunzo ya wajumbe wa Kamati ya Fedha, Biashara na Kilimo ya Baraza la Wawakilishi. Amesema serikali imeanzisha Baraza la Kusimamia Mfumo wa Biashara kwa lengo la kuondoshea wafanyabiashara wakubwa na wadogo usumbufu wa kujisajili na wameweka masharti nafuu ili kila mmoja aweze kuyatekeleza.
Kwa hivyo sisi katika kazi zetu tutazitaka mamlaka kabla ya kutoa leseni kwa biashara yoyote ile, kama kubwa kama ndogo, kwanza ihakikishe kwamba imesajiliwa rasmi ili iweze kuingia katika database ya orodha ya biashara zilizoko hapa Zanzibar. Na pia tunawaomba wafanya biashara wote wote kwa ujumla wake waende katika mamlaka ya usajili ili waweze kuzisajili. Usajili saa hizi kwa biashara ndogo ndogo almost ni 5,000 tu. Kwa hivyo waende wakazisajili ili biashara zote ziingie pale.
Akifungua mafunzo hayo, Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Balozi Amina Salum Ali amelitaka Baraza la Kusimamia Mfumo wa Utoaji wa Leseni kuweka mfumo ulio wazi na rahisi na wa electronic katika utoaji wa leseni. Amesema mfumo wa zamani wa kutoa leseni ulishindwa kuwafikia wafanyabiashara wengi hasa wadogo wadogo ambao wana mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Mwelekeo tuliokuwa nao mbele, tunataka kuwa na mfumo rahisi usio na gharama ambao ulioko wazi. Na mfumo uliokuwa wazi ni mfumo wa kutumia chombo hichi cha elektroniki. Yaani hatutaki kati ya maofisa na wanaolipa wakapata nafasi wakawa wanakutana uso kwa uso. Maana kwa nakutana uso kwa uso, hapo ndipo kunakuwa negotiation. Lakini tunataka kwamba mtu akiwa anakwenda mahali, anakuwa cheti chake cha gharama zake za kulipa ziko wazi, zinajulikana, anakwenda TRA au ZRB analipa.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Mtumwa Saidi wa ZBC.